Ya kuenda kupeleka kuona Ochola, sisi imeenda na Ondiek.
Ndugu yake. Ndio.
Sisi imefika hiyo mochari, imeenda, nasema jina yake, basi naonyeshwa kuja hapa. Natoa na ni kama naingiza kabati.
Ndio.
Kabati natoa.
Ndio.
Sasa Ochola nakuja, kichwa ndio anakuja mbele. Nikuja, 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 basi nilale hapo, mimi nimeona maajabu.
Maajabu gani mzee?
Nikaona uso ni Ochola kwa sababu mnajua yeye. Nikaangalia vizuri nikaona ni Ochola, kufuata nikakuta ana dalili. Ukiona kabisa hakuna dalili.
Mzee.
Sura tu
Mzee, unamaanisha kitu gani?
Unamaanisha nini?
Sasa ile mimi nimeona Ochola hana dalili yake ni
Dalili nini mzee? Elezea koti iweze kujua. Umeona Ochola uso, ukaona hana dalili. Unamaanisha kitu gani?
Dalili yake haiko.
Mzee.
Haiko. Ile tuseme nini?
Dalili ni nini mzee?
Tuseme human right yake haiko. Sasa ile nimeona hivyo mimi nikashika yangu.
Mzee.
Just in case unajua unaweza enda hapo na sijazoea, unaweza enda hapo ukute
Mzee. Mzee, wewe ongea taratibu uweze kusaidia hii mahakama. Unasema human rights.
human right, na hata nikashika Ondiek nikaita yeye nikauliza hii ni Ochola ama ni bibi yake?
Hiyo
Kwa sababu MT kama MT sasa
mzee. Sema vizuri, ulikuta Ochola hana nini?
nakuta Ochola ni flat. Flat.
Flat tumbo ama wapi mzee?
Si tumbo, teramuka kidogo.
Nini?
Hii na ndio nilikuwa na hii kesi na naona itani.